Turkana ambapo wasafiri zaidi ya 200 wakiwemo wanafunzi wamekwama baada ya safari kutatizwa katika barabara ambayo inapita Lodwar, Kakuma, Kalokol na Lokichogio kutokana na mafuriko ambayo yanatokana na mvua ambayo ilishuhudiwa katika kaunti hiyo ya Turkana. Mafuriko hutokea katika eneo hilo mvua inaponyesha, tatizo ambalo linahitaji suluhu ya kudumu kwa kuwa mvua katika sehemu hiyo huwa ni ya misimu.
Inaweza msukuma mbaya sana. Hiyo kuoga hiyo ni mbaya sana, angeendelea tu. Hiyo ukiangalia maji.
Sisi kama madereva tunaumia sana kwa hii barabara, maanake tunapokuja kama kwa hii barabara kama siku ya leo tumeona kuna changamoto zaidi. Tunakuja tumepata laga ya kwanza imejaa, tumekaa pale hivyo masaa mawili, tena tumekuja kufika pale hivyo tena tumekwama, tumerudi. Tulikuwa tunaenda kwa refugee camp pale hivyo Kaloboye, tena tumerudi tena kufika hapa hivi naona laga tena imejaa tena. Mimi naomba hivi serikali, iwapo kuna manufaa yoyote wanaweza tusaidia sisi kama wasafirishaji ama matransporta wa Kakuma, Kitale, mahali popote, tungeomba usaidizi wa hii laga. Maanake kama sasa hapa hivi naona tutatupa muda, kazi tutapoteza, masaa yatakuwa mengi zaidi, na ni lazima tutafanya shughuli ambayo imetuleta hapa hivi.
Na mtazamaji, kwenye marudio ya makala.